Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee kiongozi wetu wa umma, nesi mwingine ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ndugu zangu katika imani, sina budi ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo alizotuneemesha sisi. Miongoni mwa neema hizo ni kutuchunga sisi na kutuwezesha kuweza kuingia katika nyumba hii miongoni mwa nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Maana wapo wengi sana walitamani kuhudhuria maeneo haya ambayo mimi na wewe leo hii tumehudhuria, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu mbalimbali Allah amewaziwia kuto kuhudhuria katika maeneo haya. Kwa uchache wa shukurani, kila mmoja kwa nafasi yake aseme alhamdulillah. Ndugu zangu katika imani, vile vile natumia fursa hii ya pili kuihusia nafsi yangu na kukuhusia nawe vile vile katika swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tukiweza kumwogopa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, mimi na wewe, basi mambo yetu mengi Allah subhanahu wa ta'ala atayasimamia, na mambo yetu mengi Allah subhanahu wa ta'ala atatuwezesha yatakuwa katika muonekano ambao unauridhiwa kwa Allah na unauridhiwa katika macho ya watu. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale ambao wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hao ndio ambao watakaoweza kupata ufaulu hapa duniani na kesho akhira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ametuita kwa mapenzi akasema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih, enyi ambao wenye sifa ya kuamini, enyi ambao mmemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, muogopeni Allah, mcheni Allah, ukweli wa kumwogopa, ukweli wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah anatuambia wala tamutunna, msife, msife isipokuwa mfe nyinyi ni Waislamu, na si Waislamu tu, mfe aliyakuwa nyinyi mnamwogopa Mola wenu, ili muweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala kila lile ambalo alotuamrisha lina maslahi na sisi, na kila lile ambalo alolikataza lina maslahi na sisi vile vile. Ndugu zangu katika imani, ama leo tutakwenda kuangalia moja katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha sisi, wa hiya birrul walidain, naye ni kuwafanyia wema wazazi wawili. Mimi mzungumzaji hapa na wewe ambaye yuko katika msikiti huu unaonisikia, na yule ambaye yuko nje ya msikiti huu anasikia kupitia spika ya msikiti huu, yeye pia ana mzazi. Mimi na wazazi, na wewe una wazazi, na anayenisikia pia vile vile yuko barabarani, yuko wapi, pia na yeye ana wazazi. Awe ni kafiri awe ni Muislamu, yeye ana wazazi. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala Anatuambia ya kwamba wawasaina linsana, na tumemuhusia mwanadamu kuhusiana na wale wazazi wake wawili na wale wazee wake wawili, ihsana, awafanyie wema, awafanyie ihsani. Ndugu zangu katika imani, katika jambo la wasia ni jambo ambalo tunatakiwa tujipambe nalo. Katika jambo la wasia ni jambo ambalo tunatakiwa tujipambe nalo. Tutakaposimama katika kuhusiana, ndiyo umma utakaa sawasawa, na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala, wa min khasara aludhma, miongoni mwa khasara ambazo alizitaja Allah subhanahu wa ta'ala za zile za kiubinadamu, pale aliposema kuwa watu wote si Waislamu na wala si Wakristo, kila mtu yupo katika khasara, isipokuwa Allah akaja akavua katika baadhi ya maeneo akasema illa alladhina amanu, ndio wale waliowaita kule, isipokuwa wale walioamini, waamilu salihat, na wakafanya matendo mazuri. Sheikh Aid Ash-Shamari anasema wa bil imani wal a'malu saliha takmulu al-iman, kufanya kumwamini Allah na kufanya matendo yaliyokuwa bora, matendo mazuri, imani inakuwa sawa sawa. Kisha Allah akasema watawasau bilhaqi, ai Sheikh akafasiri akasema kitabihi, kitabu chake, wa bima qala rasul, na yale aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamane nayo. Watawasau bisabr, na wakahusiana kunako kusubiri katika anwai zote tatu za kusubiri. Ndugu zangu katika imani, katika jambo la kuwafanyia wema wazazi wetu, katika jambo hili watu wengi sana wamezembea. Na mimi nikuambie kitu kimoja, usilale kwenye hii hutuba, usilale wala usiinamishe kichwa chako chini. Huenda mimi mzungumzaji na wewe unayesikia ni waanga katika hayo, ingawa ni mambo ambayo yanazungumzwa na inawezekana wewe ni mjuzi wa kuzungumza, lakini wengi tumeacha na tumeyazembea. Ndugu zangu katika imani, hebu oneni, mwangalieni Mtume. Huyu sahaba anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, anamwambia ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, man ahaqu nnas bihusni sahabati. Angalia, ya Rasulullah, hivi nani mimi nikipata nafasi ya kutembea, mimi nikipata nafasi ya kuenjoy, mimi nikipata nafasi ya kuwa mazungumzo, mimi nikipata nafasi fulani, nani ana haki zaidi nitembee naye? Nani ana haki zaidi ni enjoy naye? Nani ana haki zaidi nifurahi naye? Niambie ya Rasulullah. Fanabiyu sallallahu alaihi wasallama, wala hamtazami rafiki yako unayempenda, wala hamtazami mkeo unaompenda, wala tazami wale watu ambao unaotembea nao kila siku, bali Mtume anakwenda kwenda kumtazama yule mzee ambaye aliyoko nyumbani. We ukimuona pale, wakati mwingine ukiingia na kuuliza we nani, akili imetoka, ufahamu hakuna. Yule Mtume ndo anamwangalia, amwambia ummuka, wewe ukipata nafasi ya mazungumzo, ukipata nafasi ya kuenjoy, ukipata nafasi ya furaha, kaenjoy na mama yako, kafurahi na mama yako, katembee na mama yako, badilishana naye mawazo na mama yako, mshirikishe mama yako, mfanyie mambo ya kheri mbalimbali mama yako. Thumma man, kisha nani ya Rasulullah? Subhanallah, subhanallah. Mwangalieni Mtume anarudia tena, anasema ummuk, Mama yako wewe. Anarudia tena, thumma man, kisha nani? Qala ummuka, mama yako. Thumma man, thumma man, abuka, baba yako. Falummu laha thalatha darajat, mama amepata daraja ngapi? Daraja tatu. Baba akapata daraja ngapi? Daraja moja. Allah ni mwadilifu. Allah huwa haweki kitu isipokuwa anaweka katika pahala pake. Allah ni mwadilifu. Allah asema, aelezea kwa nini imekuwa hivi. Wawasaina linsana biwalidaihi hamalat ummuhu wahanan ala wahn wa fisaluhu fi ish fi amain. Huyu mama yake, huyu kijana, huyu mama yake kwanza kambeba tumboni miezi 9. Kuna vitu alikuwa anavipenda akavichukia kwa sababu yake. Kuna watu alikuwa anawapenda akawachukia kwa sababu yake. Shida juu ya shida. Alikuwa mwanzo mwanzo mimba iko, mama anakwenda zake shamba, anachota maji, anafanya mambo mbalimbali. Falamma athqala, mimba ilipokuwa nzito, hawezi kwenda sehemu yoyote, yuko tu nyumbani. Ambia niletee kile, niletee kile pale, niletee kile pale, nifanyie vile. Na mapenzi yake asema, namsubiri mwanangu azaliwe, ili nifurahi naye, ili ni enjoy naye, ili nifanye naye mambo mbalimbali. Mwanangu anakusubiri kwa hamu na mapenzi yote kabla hata hujazaliwa. Siku anakwenda kujifungua, anapata machungu mazito. Madaktari wanasema kuna mawili, ima afe au apone, yote ni yake yeye. Wakati mwingine wewe ulipozaliwa mama yako ameondoka duniani. Wakati mwingine wewe ulipozaliwa mama yako daktari kamwambia usitumie kitu fulani, kitakuwa na madhara na wewe. Mpaka leo hii hatumii hicho kitu, sababu ni wewe. Vipi leo tusiwatazame hao? Vipi leo tusiwafanyie ihsani hao watu ambao wanaotupenda sisi na kutujali? Na ndio maana Mtume amwambia mama yako, mama yako, mama yako. Haina maana kuwa baba asifanye wema, la, baba pia anafanya mambo mbalimbali mazito anakutana nayo, na yeye ana nafasi kubwa katika kumfanyia wema. Tuangalieni salafu saleh. Haya, huyu Abu Huraira tumsoma kila siku kwenye vitabu vyetu. Huyu Abu Huraira radhiyallahu anhu, siku aitwa na mama yake, ya Aba Huraira, ewe Aba Huraira. Madha qala Abu Huraira? Qala rabbaik ya umma, bisautin ali, kwa sauti ya juu akamwitika mama yake. Fanadima Abu Huraira, limadha rafaa sauta, kajuta Abu Huraira, kwa nini nimenyanyua sauti yangu mbele ya mama? Ile anamwitika mama yake asema, kwa nini nimenyanyua sauti mbele ya mama yangu? Kwa nini? Jiulize wewe hapo, ni mara ngapi mamako alimwambia a? Ni mara ngapi mamako alikwambia nifanye hiki ukamdharau, ukamwona hana maana? Mara ngapi? Mara nyingi. Lakini hao ni salafu na salih, hao watu wema wetu waliotangulia. Tumwangalie Sheikh Muhammad Ibn Sirin, dada yake anasimulia, anakuambia Sheikh alikuwa na wanafunzi, wapo na wanafunzi, lakini Sheikh Muhammad alikuwa anatoka yeye, anafanyaje? Anatafuta kuni wakati wa kiangazi, anarudi anazianika, anarudisha. Wanafunzi waambia tukusaidie. Hili ni langu mimi, si lenu nyinyi, ni langu mimi. Shekhe, una hikma gani katika jambo hili? Mbona tunaona kuni nyingi unazileta wakati wa mchana hapa na unazikausha, kuna nini shekhe? Anawaambiaje? Mimi nataka mama yangu, nataka mama yangu wakati wa masika unapofika, sitaki apate shida, awe anachukua tu kuni pale, anachukua anaingiza jikoni, anachukua kuni pale anaingiza jikoni. Wewe una uwezo na una nafasi ya kumsaidia mama yako, ya kumfanyia wema mama yako. Je, wamfanyia? Wewe wamfanyia wema?
Au ndio ushajidharau kwa hali uliokuwa nayo, basi bado una nafasi ya kuwasaidia wazazi wako kwa namna yoyote utakayekuwa nayo, kimawazo na kivyovyote vile, hata kimapenzi pia wapende. Mmoja kati ya wanawazuoni wakubwa sana tabi'i, mama yake alikuwa ni majnun, alikuwa kidogo akili zake haziko sawa, nimesahau kidogo jina lake. Alikuwa yuko darasani awafundisha wanafunzi wake. Mama yake kidogo, tutasema leo Kiswahili cha leo tutasema hamnazo. Shekhe anafundisha, mama yake anamwendea katika lile jengo ambalo analifundishia shekhe, kwenye yale madirisha, akimuita jina lake, anamwambia we njoo, njoo, njoo huku, njoo. Sijua mama nchizi mwenda wazimu, ambia njoo, kuna nini? Anaambia yani aende akamwagie mwagie, yani kama leo si tutasema mchele, tutasema ni pengine uwele au mtama, au mwagie tu wale kuku basi. Lakini tungemhukumu tusema, ah, huyu bwana majinuni, mamangu huyu mwendawazimu huyu. Sasa kama mwendawazimu hatakiwi kufanyiwa kile ambacho anachoniambia mimi. Lakini mwangalie Sheikh anawaambia, tadrisukum, kuwafundisha nyinyi wanafunzi wangu, nafila in sunna, wa ta'atu biwalid, na kumtii mimi mzazi wangu wajib, ni wajib. Ananyanyuka anakwenda anawamwagia wale kuku na ile mifugo iliyokuwa pale. Basi wanavyogombana gombana wale kuku gombania ule mchele, basi mama yuko pembeni pale anafurahi kweli kweli, yani sababu mmoja tu. Wewe lini ushawahi kumtengenezea mama yako namna hii? Hawa ni watu wema ambao waliotangulia wameyafikia haya ambayo wao wameyafikia. Leo hii sikwambii, kwenye simu yako wewe vocha zimejaa tele, SMS zipo zimejaa tele, lakini hujawahi kunyanyua simu yako leo hii, au pengine una wiki nzima hujamwambia mama, unaendeleaje mama yangu, vipi hali yako mama, hu mzima we mama? Na mwanangu, mimi nakuendelea vizuri, wanasemaje huko mwanangu, nakuombea dua, Allah akusimamie. Ah mama, unajua mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa asielewi, yani inawezekana kuna mambo niliwahi kukufanyia nilikukela sana mama yangu, naomba unisamee mama yote niliyokufanyia mama yangu. Mama sema, mwanangu usijali mwanangu, mbona mie mwanangu shakusamee tokea zamani mwanangu, wala usijali mwanangu, Allah akusimamie mwanangu. Shawahi kufanya hivyo? Najiuliza na mimi mwenyewe mzungumzaji, na wewe, hii ni haki, lazima tuiseme. Mimi shawahi kufanya hivyo, wewe shawahi kufanya hivyo? Shawahi kumwambia mamako nisamee, au shawahi kumwambia baba nisamee yale niliyoyafanya leo kufanyia, na akakwambia mwanangu nimekuridhia, wala hakuna shida katika hilo, Allah akusimamie mwanangu. Zaidi ya kuwa mpaka leo bado unaendelea kumkela na kumuuzi huyo mama au huyo baba, mpaka leo bado unaendelea kumkela. Na wakati mwingine anayekwambia umfanyie ama uyafanye ni mambo ambayo yana kheri na wewe, lakini wapi, unamuona ni adui mkubwa, unamuona hafai kabisa, na unamfanyia mambo ambayo yasiyofaa. Ndugu zangu katika imani, hii ni amri ya Allah, hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na amri hii inapatikana ndani ya kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Wal ahadithi kathira antum ta'rifuna ala dhalik, na hadithi ziko nyingi, nyinyi mwazijua zote hadithi zinazozungumzia birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Huu ni wasia wangu, tumwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumi din, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, tupo katika hutuba ya pili, tunaizungumzia amri miongoni mwa amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo katika amri hii na amri zingine Mimi binafsi nasimama kuihusia nafsi yangu, na ninasimama vile vile kukuhusia wewe vile vile. Tumuogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Leo hii sisi vijana, kuna wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakupa mke mwema. Mashallah. Nisikize vizuri wewe kijana, usilale. Kijana mwenzangu nisikie. Na wewe mzee vile vile nisikie. Ima uwe ndani au nje ya msikiti huu, nisikilize kwa umakini. Kuna wakati Allah anaweza akatupa mke aliyekuwa bora, mke mzuri. Sisi vijana tunasimama kwenda kumharibu binti huyu. Hebu angalieni hiki kisa afu mniambie mmejifunza nini. Wale wanaosoma adab nafikiri watakuwa si wageni sana. Kawaida ya Waarabu huwa wenyewe wanakuwa wanahama, wale walioko badia, wale ambao wale wafugaji wanaofuga fuga wanyama wao, wale wana kawaida ya kuhamahama. Wanahama kwa sababu gani? Huwa wanafata sehemu ambazo kuna majani. Wanapoona maeneo haya kidogo mazingira hayako sawa, wanahama. Sasa moja kati ya familia yupo kijana na mama yake mzazi. Huyo mwanamama umri umeenda, ukiingia ukizungumza naye kile anachokisema wala hata ukielewi mama asema nini. Na ukiingia wakati mwingine akuuliza we nani, umwambie mimi mfulani, asema aha, mwanangu kipenzi, ni wewe umekuja mama. Ni mimi mama. Anapiga story na wewe sasa, hata kujua ni nani. Sasa kiongozi mkuu aliposema kwamba jamani, sasa tunahama, tunatoka maeneo haya tunakwenda maeneo mengine, huyo kijana akamwita mkewe, kamwambia mke wangu njoo hapa. Mwanamke yule akaja. Alipokuja yule mwanamke akamwambia, sikiliza, sisi ndio utaratibu wa kuondoka umeshatimia tayari na ndio tunataka tuondoke sisi. Sasa cha kufanya mke wangu, mimi nakuacha na huyu mama hapa nyuma, huyu mama yangu huyo, mwachie chakula, mwachie na maji, tengeneze kaema tu kadogo dogo. Huyu mama tutamwacha hapa hapa, hatuwezi kuondoka naye kwa hali aliyokuwa naye, tumwache hapa. Yule mwanamke akamwambia hivi, amruka mutaa, amri yako ni yenye kutiiwa bwana, wewe usijali, mimi nitatekeleza ile mume wangu. Basi yule bwana akaondoka, akamwacha mke wake na mtoto wake, wao wakaondoka zao, wakatangulia. Mke alichokifanya, waangalieni hawa wanawake sasa ambao waliokuwa na maadili mazuri, ambao wanaujua baadhi ya mambo, ambao Allah amewapa weledi wa kiakili. Alichokifanya mwanamke huyu, akamwachia ile chakula na yale maji. Alafu huyu bwana ana mtoto wake. Huyu mtoto wallahi amejifungua, huyu mwanamama ana miezi 4 tokea ajifungue. Miezi 4 tokea ajifungue, miezi 4. Akamchukua yule mtoto akamwambia, mama, nakuachia huyu mtoto mshike mara moja, mimi ninakwenda hapo naondoka mara moja, huyu mtoto mshike wewe. Mama umri umekwenda. Akamchukua akamweka kwenye kifua chake, na yale maji yapo na kile chakula kipo. Alipomweka kwenye ile mtoto, alipomweka hapa, mama akachukua farasi wake kapanda kaondoka, na yeye kawaacha pale. Matokeo yake ni nini? Katika ardhi za Waarabu kule kuna mbwa mwitu, na makusudio yake yule kumwacha mama yake pale, maana yake huyo atakufa, chakula kile kitaisha, maji yataisha, atakufa, ama wanyama wakali watamshambulia, sababu ni mzee. Bwana akaondoka zake. Sikiza kwa makini sana kijana mwenzangu. Alipoondoka sasa, walipofika katika hiyo kambi, usiku imefika usiku, hawawezi kwenda mbele. Haya, tusubirini jamani, kesho asubuhi pakipambazuka, basi wote tupate kuondoka zetu. Sasa kila mtu yuko na familia yake, kila mtu, huyu yupo na familia yake anacheza na watoto wake, na huyu anacheza na watoto wake, yule anacheza na watoto wake. Sasa yeye amemmisi mwanawe, karudi kwa mke wake, amwambie mke wake, mwanangu yuko wapi? Ambia mtoto Ambia ndiyo mke wangu, mwanangu yuko wapi? Ambia mimi nimembona mtoto nimemwacha kule kule na mama yako. Umemwacha na mama yangu? Kaambia ndiyo, ile sehemu uliosema mama yako nimwache pale ndipo sehemu ambayo mimi nimemwacha yule mtoto, yupo pale na mama. Wallahi hakumpiga mkewe, hakumsemesha chochote mke wake. Yule kijana alielewa kuwa mimi nimekosea na mke wangu anataka anifundishe somo. Kijana akachukua farasi ule ule usiku, na mke alitambua huyu nikimwambia mtoto nimemwacha hapa atamrejea mama yake. Akarudi usiku. Wallahi ndugu zangu katika imani, anafika pale, anamkuta mama yake na amemkumbatia yule mtoto kindakindaki kwenye kifua chake, alafu pembezoni mbwa mwitu wamemzunguka yule mwanamama, mbwa mwitu wamemzunguka. Subhanallah. Mama anachukua vijiwe vidogo vidogo, anawaambia toka. Mbwa mwitu hawataki chochote, wanamtaka yule mtoto wamle. Mama anawapigia vile vijiwe, toka, tokeni ili mtoto asizurike. Anafika pale yule kijana, subhanallah, chozi unamtoka. Kwa nini? Kwa nini nimefanya hivi mimi? Anashuka, anakwenda, anawaua baadhi ya wale mbwa mwitu, wengine wakaja wakafanyaje? Wakakimbia. Walipokimbia yule kijana, sehemu ya kwanza si kumfuata mwanawe, kaenda amemvamia mama yake. Kiswahili cha leo yalisema nakupenda. Nyinyi Waingereza mwambie wazazi wenu, mama I love you mama. Kwa maana amemkumbatia mamake, amwambia mama nakupenda sana, mwili mzima kila sehemu ampiga mabusu mama yake. Kisha ndo aitazama hali ya mtoto, akarejea naye. Unaambia tokea siku ile, tokea siku ile, tokea siku ile. Yule bwana alikuwa mamake anamwandalia kipando kabla ya safari ijaondoka, anamwandalia kipando yule mwanamama mpaka umauti ulipokuja kumchukua. Lakini nani alomfundisha? Ni mwanamke, ndio kampa somo. Huyo asili ya mwanamke ukitazama nini? Ni mwanamke ambaye ana uweledi na anauelewa, lakini mwanamume anataka afanyeje? Amharibu. Na ndio leo hii katika majumba binti anaweza kukwambia hili mfanyie mama mkwe vae. Ah, mama mkwe nini bwana, tulia bwana wewe. Tulia. Halafu kingine, vijana wenzangu, tukumbushane pia ya kwamba wale wanawake ambao tunaokwenda kuwaoa wale wana wazazi wao. Sasa wewe kama mwanaume, nisikilize kwa makini sana. Wewe kama mwanaume unaweza ukaenda kuoa sehemu, yani wale wazee wale mtoto wao ndio yule yule wa kike ambao uliomuoa wewe. Basi jua kabisa wakati huo, ndio tuambia kabisa vijana, unapokwenda kuoa, kabla hujataka kuoa, lazima uweze kujiuliza maswali na uweze kusimamia yale ambayo anayataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo unakwenda kuoa binti, mama yake anaumwa, baba yake anaumwa, kuna mchango kule wa kifamilia, kuna mambo kule ya kifamilia yanatakiwa yafanyike. Kijana unakataa. Tena wakati mwingine unatumia maneno makasia, kwani mimi nimewaoa wao? Mimi nimekuoa wewe, mimi natakiwa nikuhudumie wewe, sio wazazi wako. Wewe jua ushachukua tali nasibu, unafungu kwenye familia yao. Na ndio leo yanayotokea sasa, hawa watoto wa kike ndani kunakuwa sasa na mizozo ambayo inaipatikana. Ni mizozo gani? Wanataka na wao wafanye kazi. Atakwambia ataanzisha kikoba, ataanzisha sijui nini, ataanzisha vikundi fulani. Kwa sababu gani? Nataka nimsaidie mama yangu, nataka nimsaidie baba yangu. Kwa sababu gani? Huyu mume asimami kuwasaidia wazazi wangu, anawaangalia tu wazazi wake basi. Wewe pia una nasabu kwenye familia ile ya kuwasaidia wale wazazi kwa kiwango chako cha uwezo wako kuwasaidia wale wazazi, uwasaidie. Ndivyo Uislamu unatuelezea sisi namna hiyo. Tulisimamie hili ndugu zangu katika imani. Muda umeenda sana, lakini mimi nawahusieni sana birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wetu wawili. Tuwafanyieni wema wazazi wetu Wawili. Hiyo ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumezungumza biikhtisar, lakini tumwombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa watu ambao wenye kuwafanyia hizo kheri wazazi wetu wawili, na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe katika wale waja wake ambao waliokuwa wema, ambao wakisikia khitabu inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ima ya amri ama ya nahi, Allah anatuamrisha na tukataza, basi tuwe ni wenye kufuata amri na wenye kuacha yale makatazo ambayo tumekataza. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقيموا الصلاة.